Wakazi wa kijiji cha Nyalubanga kata ya Lwezela wilayani na mkoani Geita wamekumbwa na taharuki baada ya mtoto anayedaiwa kufariki miaka 10 iliyopita aliyefahamika kwa jina la Mashaka Kasim kupatikana akiwa hai. Mtoto huyo aliyefariki ghafla akiwa na umri wa mwaka mmoja na miezi 4 kwa kupatwa na homa kali mwaka 2015 alizikwa katika eneo lililopo karibu na nyumba yao na juzi Julai 10, 2025 kupatikana nje ya nyumba yao majira ya jioni. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kijiji cha Nyalubanga, Bahati Fungameza, amesema kwa kuwa mtoto huyo alifariki akiwa mdogo sana, sampuli za damu zimechukuliwa kwa ajili ya kufanya vipimo ili kuthibitisha kama ni kweli ni mtoto wa familia hiyo ya mzee Kasim.
Tukaelewa kwamba imekuwa kwaje mpaka huyu mtoto akatokea. Unaona, kwa maana hiyo hata kile kipindi yule mtoto alifariki, mchungaji alikuja hapa akaja akaombea ile nani lake ile na yule msiba wake, tuliongea tulikesha hapa na mchungaji Magazi. Sasa tulikuwa na imani tu ya kwamba yule mtoto amefariki. Sasa hili limekuwa ni jambo geni kuliona.
Ili tukio tumelipokea kwa majonzi, ila sasa majonzi sana hayapo, maana mtu kakuwa amepatikana kidogo, tunashukuru na Mungu amejalia, maana wale wenzetu wale wataalamu nafikiri Mungu amewashinda nguvu, ikabidi wamrudishe kwa mzazi wake.